Hujambo na karibu mtazamaji. Timu ya wasichana ya MTG kutoka Kilifi inayokipiga katika ngazi ya kitaifa imemenyana na timu ya TUK katika uwanja wao wa nyumbani South C jijini Nairobi. Licha ya MTG kuonyesha mchezo mzuri, waliruhusu mabao mawili kuingia katika wavu, yote yakipatikana kunako kipindi cha pili.
My name is Nancy Sitati, the first goalkeeper of TUK Ravens. Game ya leo naweza sema imekuwa challenging kidogo, but tumejaribu kwa sababu hii game ilikuwa must win. Tulienda kwao wakatupiga, though hatukufurahia, but tulikuja tukajiambia lazima next game wakikuja kwetu tu pia sinaye tulipisha hiyo kisasi, pia sinaye tuwapige. So
First of all, my name is Phyllis Buguza, player MTG striker. Kwa upande wa game ya leo tumecheza poa, but kiwanja ilikuwa na matope. Hiyo mvua ilinyesha iliharibu kiwanja, so ukapata tumeweza kucheza against TUK. Sisi tumelose, wamewin 2-0. Tulikuwa na difficulty ya kiwanja cause kiwanja ilikuwa na matope, so unapata hiyo passings na vitu zingine mob zilikuwa ngumu kwetu.
TUK walijizolea alama zote tatu na kuthibitisha kuwa ulikuwa mchezo mgumu.
Naitwa Metrin, anacheza goalkeeper. Game yetu ya leo imekuwa poa sana. Tumefurahia tumewin against MTG and really appreciate like coaches, players. Yeah, imekuwa poa.
Okay, first half game haijakuwa mbaya, tumekuwa na chances mingi ya kufunga but hatukupata, hatukufunga. So wamekam second half wamepata only two chances wakatubeat nazo hivyo, but tulikuwa tumewaweza, but bahati haijakuwa kwetu.
MTG watachuana na Gor Mahia Queens katika uwanja wa Maisa Komarock jijini Nairobi, mtanange ambao wanatarajia kutoka na ushindi.
Game next ni kesho saa 1:30, tuna game saa 1:30 tunacheza na Gor, tunaenda kufight at least tutoke na hizo 3 points ama tutoke draw.
Hadi wakati mwingine tena, mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.